Na Friji Bovu, tuko vizuri.
Leta vitu sana.
Dabi ya Kariakoo.
Kwa mara ya kwanza nimeona dabi. Nimeona dabi yenye intensity, lakini intensity ilikuwa upande mmoja. Simba ameutawala sana mchezo. Simba ameupiga mpira ambao hawajawahi kumpigia Yanga mpira namna ile.
Mnapiga
Simba amempigia mpira Yanga mpaka Yanga wanaomba mpira uishe. Kwa mara ya kwanza Yanga amegeuka Waarabu. Kwa mara ya kwanza Yanga amegeuka Waarabu kaka.
Kulala sana, kujifunza sana.
Wamelala sana. Ninyi wenyewe mashuhuda. Nikisemaga wasema bado unamwagia sana Simba maua na nini. Leo mmeona Diarra ameanza kujimwaga dakika ya 5. Analala naomba hadi shuka pale. Ameshtuliwa kidogo tu pale na Loemba. Kashtuliwa ikabidi alale atulize tempo, na of course alifanikiwa kurudisha timu mchezoni kwa sababu Simba kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza walitawala. Piga, walifanya attempt zaidi ya 5 za hatari kweli kweli. Diarra ikabidi kwanza ajivunje, na refa angekuwa makini. Refa angeenda kutumia saikolojia ya Diarra vizuri, alikuwa anapata leo kadi mapema sana. Kwa sababu alienda kuua move ambazo Simba alikuwa ameshaanza kuamka na momentum, gari lilikuwa limeshachochea kweli kweli. Ukiangalia viwango vya wachezaji wa Simba vilikuwa vya hali ya juu sana. Kila mchezaji leo alikuwa on top na aliweza, kila mchezaji alifanya kazi yake vizuri sana. Na kilichokosekana kwa Simba ni kufunga goli, kwa sababu mara zote wanapiga mpira mkubwa, lakini kwenda kufunga ndio mtihani. Na lazima utamsifia hata kama na mapungufu yake ya kupoteza muda na vitu kama hivyo, utamsifia kwa saves ambazo alizifanya nyingi sana za moto, kwa sababu kama unakumbuka ile ya Loemba alipiga mti wa moto kabisa, lakini nyingine unakumbuka alifanya pia punch, baadaye inapigwa kona, Rushine Roka anapiga na kula besela. Yani leo Yanga wamuombe, yani wamshukuru sana huyu Mungu ambaye kama ni Mungu ambaye alimuomba kusema kweli amewaokoa na kiama, kwa sababu nilikuwa naona kama goli 3, 4, 5 zinarudi, alafu Simba anarudi kwenye heshima yao. Na leo Yanga wameinamisha vichwa, wanatoka hapa wamekubali kwamba Simba ameimarika, Simba ametengeneza timu, wote wachezaji wako ndani kama vile walikuwa wanatalii. Nilikuwa naona kama watu wanafanya sherehe, bibi harusi na bwana harusi. Sasa wewe imagine leo Depu kafanya kitu gani uwanjani? Nilimsifia nikasema Depu ni Haaland wa Yanga. Leo Depu touch ngapi kazifanya? Movement zipi kazifanya?
Ingia kwenye 14 za watu
Nani kafanya? Leo ameingia amejaa kwenye mfumo pale, amewekewa wauni watatu. Pale kuna mtu anaitwa Alassane Kante, Yusuf Kagoma. Wamemficha, wamempoteza. Loemba alikuwa anatembea uwanja mzima. Mwamba wa Lusaka waliosema amezeeka, Chama amekuja kuchukua heshima yake kwa nguvu pale Simba. Chama ndio kumaliza dakika 90 mechi. Kwenye kikosi ambacho mimi nilipanga mwanzo kabisa nikasema Chama anapaswa kutokea bench kwa sababu Yanga wana intensity, lakini kocha akaona mbona wepesi, ikabidi Chama abaki, Libasege anatoka ambaye leo kamfanya Zimbwe alale na viatu. Yaani Zimbwe leo ukisema kweli kapinduliwa kama chapati kwenye frampeni. Yaani anahangaika naye kama kambale hivi, anaungua, anapinduliwa kambale. Unajua kambale? Kambale ambaye ametoka kwenye bahari hadi akauke, inabidi ageuze geuze sana kwenye nini?
Kwenye flampeni.
Ndo Libasege alikuwa anamtikisa, anakunguta upupu, anapita, anafanya anavyotaka. Na of course baadaye kocha akaona ampumzishe, akamuingiza Mpanzu. Kisema kweli,
Ni kweli hii Yanga inatengenezwa na wachezaji wachache.
Yanga ni ya Pacome. Yaani Pacome akiwa yupo ile Yanga kocha hana mbinu kabisa. Yaani katika mimi nishawahi kusema na nawaambiaga Yanga, alafu mwisho wa siku ananichukuliaga poa. Niliwahi kuambia Yanga huyu kocha ni wa material ya timu ya taifa, huyu sio kocha wa club. Leo umeona pigiwa mpira mkubwa na hana option kabisa. Sijui unapata vizuri. Eti anaingia Allan Okello. Muda walau leo kidogo kuna vitu alikuwa anavifanya, kuna muda alikuwa anaamua kubeba timu mabegani. Lakini Okello ameingia amefanya kitu gani cha ziada? Baadaye Depo anatoka anaingia Buba Jammeh. Yapi ameyafanya? Wamepigiwa mpira to the maximum. Simba walikuwa top notch na of course walikuwa wanahitaji tu matokeo. Wamekosa goli. Kama mazingira kama yale wangefunga mapema pengine leo tungezungumza habari nyingine. Lakini angalia, Simba amenyimwa goli. Simba kanyimwa goli. Najua hilo huwezi kuniuliza. Unaumia wewe.
Nilikuwepo hilo.
Mbona uniulizi?
Mimi naumia pia.
Niulize.
Mimi naumia pia.
Unaumia nini?
Jinsi tu goli lilivyokosekana pale.
Umeumia?
Nimejiuliza offside ilikuwa ni
Nimeona kuna baadhi ya wachambuzi wanasema lile, sijajua wameangalia. Unajua ukianza kuchambua kwa mahaba hutaweza.
mimi na tulikuwa Guantanamo, au usiangalia kwenye TV.
Kwenye TV ndio wale watu wajaangalia. Mimi nimetangaza mpira for almost miaka 10 hadi 15 bro. Mimi tena kwa njia ya redio. Anajua Peter rafiki yangu. Mimi naona kabisa, yani kabla hata mwamuzi hajaona. Wakati mpira unapigwa, Libas nani yule alikuwa Anicet Oura anakusanya kijiji chake, anatikisa watu kama Bukayo Saka. Ulikuwa unamuona, lakini ana mchanganyiko wa Lamine Yamal. Yaani Lamine Yamal, Bukayo Saka. Anawakokota na kuchukua mali kwenye mguu wake wa kushoto ni shida.
Jamaa kabla hajapiga mpira, mwalimu alikuwa katika eneo la kuotea. Hiyo kila mtu anakubali. Mwalimu alikuwa katika eneo, lakini kabla hajaachia mpira mwalimu akarudi.
Kufuta offside.
Akafuta ile offside na Baka tayari alikuwa amesha clear kwa sababu alikuwa kwenye mstari mmoja. Anapiga, alafu lini rebound ikawa offside. Bro, huu mpira mnaangalia wapi?
Lakini Diarra alikuwa analalamika pale mpira umegusa mkono. Mkono umegusa mpira.
Wapi mpira mgusa? Haujagusa bana, mpira ilikuwa goli. Ile ingekuwa upande wa Yanga ile goli. Yes, ingekuwa upande wa Yanga, ingewekwa kati. Unajua kwa sababu gani? Waamuzi wanaiumiza sana Simba. Of course nimeangalia dabi 4 katika dabi 6 ambazo wamecheza. Zote 4 ni za figisu. Yaani kila Simba akipoteza utaona kuna makosa waamuzi. Leo simuona Simba alikuwa na performance ya maana. Yanga wakikaa chooni wakienda sasa hivi kujisaidia wanasema wenyewe wametufungia ilikuwa goli ile. Wakikaa wenyewe wanahadisiana, anasema leo tumepigiwa mpira hadi tunalala na viatu. Goli halali lile kaka. Amevunja offside, ameenda rebound ile pale, ameweka mpira mkono ulikuwa haya, mwamuzi kaona mkono wapi? Alikuwa kule juu wapi kaona mkono.
Sawa, turudi sasa.
Ilikuwa ni goli halali, Simba amenyimwa na bado Mpanzu alipata nafasi ya wazi kumaliza shughuli kashindwa. Yule Mpanzu Simba watajilaumu. Tano kwa anapata ofa hadi 3 Raja Casablanca wanapeleka. Mpanzu anasema brother, mimi nataka niondoke, naombeni niondoke. Matunda yale pale sasa yaliyombakiza. Kakosa goli la wazi. Ya pili anaingia kwenye box pale, anapiga ovyo, miguu inamlenda. Sasa hizi Mpanzu miguu yake haina sifongo, sijajua anahangaika hangaika wapi yule jamaa.
Bwana, turudi kwenye ufundi sasa. Kocha Steve Barker aliwastadi vizuri sana Yanga mpaka wanakosa hata shoot on target. Pengine mimi nataka nijue umemsoma vipi Steve Barker kwenye kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 zinakamilika.
Kashindilia viungo leo, kashindilia viungo leo, na alichofanikiwa yeye ni kwamba alikuwa na uwezo kukaa na mpira muda mrefu, kitu ambacho Simba alikuwa hawezi. Simba alikuwa akipiga pasi ya kwanza ya pili, wananyang'anywa mpira. Leo 4-2-3-1, baadaye wakapiga 4-3. Unajua leo alipiga 4-3-3 Kwa sababu leo hawakuwa na striker, kwa hiyo wanaenda watatu watatu.
Hakuwa na strike.
Kwa hiyo wali outshine Yanga, Yanga wakaonekana watoto wa chekechea. Yaani Yanga wakaonekana Mtibwa Sugar leo. Yanga wakaonekana Kagera Sugar leo. Yanga wakaonekana Fountain Gate leo.
Moja kati ya
Kwa sababu wewe wachezaji wanafichwa bro. Hivi wewe Depu ni wa kufichwa? Dube ni wa kufichwa Dube. Dube anakimbia na yuko mwenyewe na goli, anabidi tu apige eti yani kwamba leo alifanikiwa tactics, techniques, kila idara alifanikiwa. Na utapongeza Nixon Clement Kibabage. Kuna watu hawajataka kuniuliza. Nixon Clement Kibabage hivi aliongea, nilikumbuka interview yake moja alisema ndoto yangu imetimia kucheza Simba. Alikuwa anamaanisha. Kuna watu wakasema huyu jamaa kwa sababu labda aliondoka Yanga anaongea. Yule jamaa anaenda anacheza Simba kwa sababu ya mama yake mzazi. Mama yake ni shabiki wa Simba.
Okay.
Mama yangu ukiwa duniani nataka nikakufurahishe. Ameenda brother, tangu ameingia Simba ameimarika sana. Hebu angalia muscles aliyotengeneza, energetic. Mchezaji ana accelerate kweli kweli, anatembea, anapanda, anashuka, anapiga cross, composure, utulivu wa hali ya juu sana. Sio mchezaji wa kawaida yule. Alafu ametoka Yanga Afrika Singida, watu wakamchukulia poa, anakiwasha. Zimbwe taratibu taratibu anasahaulika, kwa sababu leo Zimbwe kalazwa na viatu. Mara kuna yuko moja akapigwa tobo na Shomari kaka yake, akamwambia bwana, ngoja nikufundishe wewe, uliondoka huko umeenda kula tembele kule, ugali tembele, ngoja nikuonyeshe, akampiga tobo. Leo Zimbwe Mungu analala vibaya leo. Anicet Oura, Libasi Gwe, Joseph Loemba. Kocha wa Simba huyu Steven Barker, usajili aliofanya dirisha dogo ni kama kafanya dirisha kubwa. Kapiga mpira mkubwa, wachezaji wote wana uwezo mkubwa. Na hii Simba sio kwamba tu kwa sababu leo amemkosa kosa Yanga. Yanga anakutana na Simba wapi unajua?
Isamuel.
Isamuyo pale. Kwa tembea hiyo wanaotembea uwanjani wa juggling. Wanaweza kaokotwa nyingi na wao wenyewe wanajua hilo. Wasipomfukuza kocha mapema, Yanga Afrika hata ile kombe wasichukue. Gap la pointi 6, lakini ni mechi mbili tu Simba anatakiwa aclear amalize shughuli. Wale performance Simba amepiga mpira wa dunia viwango vikubwa, na kama hawa wachezaji wangesajiliwa mapema leo tunazungumzia robo finali, nusu finali kwa huu mpira waliomchezea Yanga, paka anaomba mpira uishe.
Mbona umetisha sana?
Unataka kuondoka eh? Umemaliza eh?